Baadhi ya mashakil allati nuwajihuha wa naishuha waqad asbahat lana adatan. Tunaangazia baadhi ya changamoto ambazo tunaishi nazo, tunasukumana nazo, zimegeuka mpaka imekuwa kama ni kawaida yetu. Tunaziangazia changamoto hizi na ikiwezekana kuzitafutia solution. Maana tunaambiwa na ulama ulijtima au ilmu ulijtima, social education, ukimkataza mtu kitu mpe mbadala wa kile ulichomkataza. Uweze ukamwambia mtu acha hiki na usimpe alternative, kipi afanye? Na hii ndiyo siasa ya Qur'an au mwongozo wa Qur'an au desturi ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullah ila akhir alayat. Fa'indama harrama riba qala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu anawaambia msileni riba, lakini anawaambia fanyeni biashara. Riba ni haram, lakini alternative baada ya kukatazwa riba tufanyeje? Fanyeni biashara. Tena fanyeni biashara mnavyotaka, ila msipituke mipaka wala msifanye mambo ya haramu. Mpaka ile siku tukufu, siku ya Ijumaa, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mahala shahid, acheni kuuza na kununua, acheni biashara kile kipindi mnachoitwa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa. Idha nudiya lis-salati min yawmi al-jumu'ati fas'au ila dhikri wadharu al-bay', acheni dharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, mkimaliza kile mlichoitiwa katika ibada ya sala, tawanyikeni katika ardhi, tafuteni radhi za Mwenyezi Mungu, fanyeni biashara zenu. Mwenyezi Mungu alipokataza watu uchafu wa uzinifu na zinaa, kitendo hiki cha kumchukua mtu ukafanya naye ya haramu, wakati amekupa ghariza na matamanio, anakufahamu vizuri kwamba utahitajia pahala pa kupeleka matamanio yako, lakini akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zina, kwani ni uchafu na ni njia mbaya. Kakukataza hili, lakini huku akakupa njia nyingine, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Oweni, msizini, oweni. Kile kile ambacho unaenda kukifanya kule kinafanana sawa bin sawia na kile ambacho kinaenda kufanyika kule, lakini hiki kimeharamishwa na hiki kimehalalishwa, hiki kiko hivi na hiki kiko vile. Msifanye hiki, fanyeni hiki. Na akaacha kufanya uzito ndani yake. Ma jaala Allahu alaikum min haraj, hakuna uzito wowote, uzito ni wewe. Njia zote za halali ziko wazi na ni rahisi. Ad-dinu yusr, Mtume anasema dini ni nyepesi. Walan yushadda ad-dinu ahad illa ghalaba. Mzito ni wewe ambaye unaikaza dini na kuifanya nzito mpaka inakushinda, lakini dini ni nyepesi mno. Mtume anasema yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi mambo wala msifanye uzito. Wama khuyira ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama baina al-ithnaini au baina al-amrayni illa ikhtara aisarahuma, na hakuambiwa Mtume chagua kati ya mambo mawili haya, isipokuwa alikuwa akichagua kilichokuwa chepesi, ma lam yakun ithman au haraman, maadamu si haramu, maadamu hakina dhambi, basi chagua ya Rasulullah katika viwili hivi, katika njia mbili hizi unachagua ipi? Anachagua ilo kwa nyepesi. Sisi ni watu wa wepesi wepesi, dini yetu ni dini ya wepesi.
Na anaambia sadidu, karibu, kurubianeni, karibianeni, yasiru, fanyeni wepesi, bashiru, ambianeni mambo mazuri, pianeni habari njema, wala tunafiru, wala msikimbizane, msipeane vitisho, msipeane habari za kuwafanya watu wakawa na tanafur, wakakimbiana. Uislamu sio hivyo. Ukiona kuna pahala hatubashiriani mazuri, ukiona tunapeana vitisho kwenda mbele, ukiona mikazo na uzito ndio tuliouweka mbele, ukiona hakuna wepesi katika mambo, ujue hizo sio taalimu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume taalimu zake ni hizi. Mwenyezi Mungu dini hii kaipenda na kaituma, kaileta kwetu na kaita alhanifiyati samha. Alhanifiya ni ile mtu kuacha mila zote akafuata mila ya Ibrahim na wepesi ndani yake, samha ambao hauna uzito kabisa, kila kitu chake kiko hivi. Ndio Uislamu. Kwa hiyo umekatazwa hichi, fanya hiki. Falyawma biidhnillahi tabaraka wa taala natataraq au sawfa natataraq bada dhibit, katika kijitabia cha kufanya uzito mambo na mtu kutobebeka, hususan mtu Muislamu kutohimilika na wenzake, kuwa mzito, kuwa mzigo. Wewe ni representative wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan ukiwa alim, hususan ukiwa daia, hususan ukiwa sheikh, hususan ukiwa imam. Yajibu an yakuna rasulullahi qudwatan laka kama akhbara an dhalika alquran, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, uswatun hasana. Huyu ndo kigezo chenu, role model ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tizama mashehe wengi, tizama ulama wengi, tizama duati wengi, alafu uisome historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu uangalie, utizame hivi wanavyokimbiza watu hawa, hivi walivyokuwa na stone face zao hawa, hivi walivyokuwa wanatia uzito katika mambo hawa, hivi wanavyolingania hawa, hivi wanavyozungumza hawa, hivi wanavyorekebisha hawa. Ahadhihi sunnatu rasulillah, ahakadha kana rasulullah, ahadhihi millatu Ibrahim. Uislamu kweli uko hivi? Uislamu kweli ulilinganiwa hivi? Utakubaliana nami kwamba kama Uislamu ulilinganiwa hivi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyolingania baadhi ya watu katika sisi leo katika Uislamu, angekimbiwa Bwana Mtume na watu wote au wengi wao, kama Qur'ani ilivyoeleza, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allahi, kwa huruma aliyeiweka Mwenyezi Mungu katika mwili wako, katika moyo wako, katika nafsi yako, linta lahum, umekuwa laini, mwepesi, flexible kwao, umekuwa na huruma kwao. Walau kunta faddan, ungekuwa mgumu, fedhuli, ghalidha alqalbi, moyo uliosuswaa na kukukutaa, lamfaddu min hawlik, wangekuondokea, wangekukimbia, lakini walikuwa nakukimbilia, lakini walikuwa nakupenda, lakini wewe ulikuwa unaona makundi makundi yanakuja, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Wanasema Maria Alqibtiya, suria wa Bwana Mtume ambaye ni milki yake, aliyemzalia mtoto anaitwa Ibrahim, anasema alipokuja kutoka Masri kwao kule, Matokeo ya barua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Muqawqis hakimu Misr, alipoipenda barua ile na kuonesha raghba, huyu mtu ni mtu mzuri, mpelekeni zawadi. Kaletewa Bwana Mtume zawadi, miongoni mwa zawadi daktari pamoja na Maria al-Qibtiyya na dada yake Sirin au Shirin. Alipofika Maka au Madina, alipofika Madina kwa Bwana Mtume Muhammad, tayari wanasema muarrikhuna alishatamka shahada, alishaingia katika Uislamu Maria al-Qibtiyya. Wakamuuliza, ni kipi kilichokufanya usilimu hata kabla hujafika huku? Huko huko barabarani, anasema nilivyokuwa katika njia nakuja na ashabi Muhammad, namna walivyokuwa wakini handle, namna walivyokuwa wakinipa heshima, namna walivyokuwa wakini treat na service zao nilizokuwa nikiziona, walivyokuwa wakiniangalia, ilikuwa ni zaidi ya kaka yangu, ilikuwa ni zaidi ya jamaa zangu. Faqalat fi nafsiha inna alladhi rabba haulai la yumkin an yakuna rajulan adiyan huwa nabiyyun min Allahi haqqan wa sidqa. Akajiambia katika nafsi yake, ikiwa hawa ndo wanafunzi wake, ikiwa hawa ndo vijana wake, yeye mwenyewe atakuwa na tabia zipi? Aliyewalea hawa hawezi akawa mtu wa kawaida, huyu atakuwa mtume kutoka kwa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha wengine ziko kwa wengine, zinaonekana athari zake, zinamfanya mtu aingie katika Uislamu. Leo kama si wengine kuona haki wenyewe kwa kusoma Uislamu ulivyo, asilimu mtu kwa kufuatia tabia zetu, hususan sisi maduati. Asilimu mtu kuangalia eti Waislamu namna tulivyo, baadhi yetu ndio tunawakimbiza watu katika dini. Sio haki, tuna udhulumu Uislamu wetu. Uwe wewe ni balozi, hivi ndivyo Uislamu ulivyo, hawa watu wanavyoishi. Kuna watu wengine wakikuona wewe tu wametosheka, kama walivyokuwa wakiuona uso Bwana Mtume. Mtume alipoingia Madina, Huyai ibn Akhtab na mwenzake wasema, hebu tukamtizame, maana tunaangalia katika vitabu vyetu vya kale kwamba atakuja huyo mtume ana alama hivi. Naam, wanamjua, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume Muhammad kama walivyokuwa wanawajua watoto wao, wanamtambua sana. Ndio maana Abdullah ibn Salam akawakusanya Mayahudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad aslamtu i'tanaqtu al-islama ya Rasulullah lakinna al-yahuda la ya'rifuna anni shay'an qabla an u'lina islami ijma' al-yahuda ya Rasulullah was'alhum anni. Ya Rasulullah, nimeshaslimu mimi, lakini wengi hawajui, Mayahudi wenzangu hawajui. Kabla sijatangaza Uislamu wangu, nakuomba wakusanye alafu waulize mimi ni nani kwao. Mtume akawakusanya Mayahudi, anawauliza ataarifuna Abdullah ibn Salamin, mnamjua Abdullah ibn Salam nyie? Wakasema naam ya Rasulullah, ya Muhammad, huwa sayyiduna wa ibn sayyidina. Abdullah ibn Salam ni bwana wetu, mtoto wa bwana wetu, baba yake ni bwana kwetu na yeye mwenyewe ni bwana kwetu, kwa sababu ni habru min ahbari al-yahud. Abdullah ibn Salam akatoka nyuma ya bwana Mtume mgongoni kwake akasema, kama mimi ni bwana wenu, mwana wa bwana wenu, fa ana u'linuha amamakum ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna hadha ar-rajul rasulullah. Nimepiga shahada, basi bwana wenu, mfuateni bwana wenu. Wakabadilisha kibao pale pale, wakasema la ya Muhammad, huwa safihuna wa ibnu safihina, huyo ni mpumbavu wetu na babake pia mpumbavu, yeye na babake wote. Wanamjua lakini wanamkaidi, wanamjua Muhammad ni nani kama ulama wao walivyomjua, ibakie tu ukaidi na kibri, lakini wanamjua Rasulullah. Wakaenda kumtizama Huyai ibn Akhtab na mwenzake. Wakifika Wanamwona Mtume kakaa kitako, wanamtizama ile sura yake, wanaambizana na mwenzake, ahuwa huwa, je ndiye? Qala inna hadha alwajh laysa biwajhi kadhab, huwa huwa, ndiye bwana. Ule uso wewe unauonaje? Ule si uso wa mtu muongo, ule si uso wa mtu muongo. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Hata uso anasema lau lam ta'tika minhu ayu mu'jiza basi lakana wajhuhu yatika bil khabar. Hata kama kusingekuja miujiza yoyote kutoka kwa mtume, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mtume, ule uso wake peke yake ingetosha. Laisa dhalika biwajhi kadhab, huu si uso wa muongo. Na kweli walisema ukweli, uso peke yake, the great face, alwajhu almunir wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni sirajan muniran. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Angalia sifa alizopewa na kumiminiwa na Mola wake, shahidan mubashiran nadhiran daiyan ila Allahi biidhni wa sirajan muniran. Hizo ni ausaf zake, ni taa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa naye hukai kwenye kiza. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Allah anakutoa kizani akupeleka kwenye nuru. Na Mtume Muhammad ndipo ali qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam anakutoa kutoka katika si maisha yake yote nuru, akhlaqi zake Mtume na nyinyi wafuasi wake. Hakadha kunu, hivi ndivyo mnatakiwa muwe, hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, hivi ndivyo wanatakiwa wawe wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikutizama tu malamihul wajh, bila ya kuangalia kitu chochote kingine, aseme huyo ni mtu wa kheri. Lianna alwajha anba'ani atani bil khabar inna minan nasi nasan, inna minan nasi nasan idha ru'u dhukira Allah. Wapo miongoni mwa watu ambao wakionekana mtu anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, Allahu akbar, masha Allah, la haula wala quwwata illa billah. Kwa namna ulivyo imekuwa kivutio cha mtu kutaka kujua wewe ni mtu gani, dini gani, umejinasibisha katika nini, mbona akhlaq zako zinamvutia kila mmoja. Hakadha. Kwa hiyo tunapoona katika muamala mitaani, mijini, katika kara yetu, nchi yetu ya East Africa, tunapokuta kwamba wale ambao tumewategemea wao ndo wawe mfano, wao ndo wanatudondosha, wanatuangusha, hatuna kwa kwenda, tukimbilie wapi? Dini inachafuliwa, inaharibiwa. Hakutufundisha hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha uzuri wa kila kitu, hakukiacha. Tarakana fi mahajjati albaydai lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, alituacha kweupe kila kitu, akatufundisha mpaka namna ya kwenda haja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiona hujafahamu uliza, ukiona hujaelewa uliza tena, uzidi kufafanuliwa. Alafu uangalie historia, uangalie tarikh. Kama umekhtalifiana na mwenzako, tambua hiyo si juu yako tu peke yako, si wewe tu, ni tarikh. Uliza swali, kwa nini walikhtalifiana Mama Aisha na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma?
Uliza swali, kwa nini wamekhtalifiana Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Abbas? Na fiqhi zikaja hivyo, kuna tashaddudat za Abdullah ibn Umar na fiqhi ya Abdullah ibn Abbas ilikuwa yusrun wa tashil, tashilati zake. Kwa nini wamekhtalifiana Abdullah ibn Mas'ud na wenzake? Kwa nini wamekhtalifiana Ali na Abu Bakr? Kwa nini wamekhtalifiana Abu Hanifa na Malik? Kwa nini amekhtalifiana Malik na mwanafunzi wake Shafi? Kwa nini ametofautiana Ahmad ibn Hanbal na mwalimu wake Imam Shafi? Kwa nini? Zote ni tarikh. Kwa si mimi na wewe tu tunakhtalifiana. Sasa angalia adabul ikhtilaf walizokuwa nazo masahaba, wamekhtalifiana. Wapo walosema Mtume akamuona Mola wake. Wengine aliposikia amesema nywele zangu zimenisimama kwa kauli unayozungumza. Wapi amuone Mtume Mola wake? Huyo anakubali, huyo anakubali. Lakini hukusikia wakiitana makafiri, eh? Hukusikia wakiitana zindiq, hukusikia wakiitana kadhab. Tena siku hizi imekuwa hiyo kadhab ni kama kadhab, muftari, zindiq, mushrik, mubtadi. Hata hao akina Yahya ibn Ma'in, akina Abu Zur'a, na hao akina Ishaq ibn Rahuya, au akina Malik ibn Anas Shafi'i, akina wale rijal wenyewe katika ilmu aljarhi wa ta'dil, walikuwa wakitaka kumjeruhi mtu neno moja tu linatosha, hadha kadhab, sio kadhabu, zindiqi, muftari, mpaka mwisho, matusi karibu 100 mtu huyo huyo mmoja. Ukishasema tu kadhab, na uwe ni ahlan lidhalik, la yaruddu ala nnasi illa man kana mithlahum au fawqahum ilman. Wewe na mimi tunaweza tukazungumza nini kuhusu ilmu hii, kuhusu jibal kama hawa? Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia dini ya Mtume Muhammad alhanifiyatu samha rijaluha, kama hawatojishabihisha na Bwana Mtume Muhammad katika da'wa zao, lan yuflihu, lan yuflihu. Kioo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khairul huda huda nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndo pahala pa kukamata, hapa ndio pahala destination yetu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah ameisimulia Daraqutni, Imamu Ahmad katika musnadi wake anasema, almu'min yalaf wa yulaf wala khaira fi man la yalaf wala yulaf wa khairu nnasi anfa'uhum linnas. Almu'min, mu'min, Muislamu mu'min yuko vipi? Yalaf wa yulaf, is the one who is sociable to others, ni yule ambaye anapendeka, mahbubun yuhib wa yuhab. Muislamu ni yule ambaye ni social, yuko kijamii, anapenda na anapendwa. Ni yule ambaye yuko laini kwa wengine, ni yule ambaye analinu janibi, kama alivyo Mtume, aya tuliyoanzisha pale mwanzo tukaisoma, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Linta lahum, umekuwa flexible kwao, mnyumburufu kwa Kiswahili, alivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isome historia ya Bwana Mtume uone unyumburufu uliokuwepo, uone ile flexibility yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na wewe nakwambia almumin alifun ma'luf ya alaf wa yulaf yuhib wa yuhab. Lin, anabebeka, anaambilika, anasikizika, anaishika, yote yote. Unaweza ukawa mu'min na watu wakapata uwepo wako ni faraja kwao, sio mzigo mpaka watu wanakuwa pizaa.
Sasa kuna watu ittakhadhu qillata aladabi dinan, kuna watu fedhuli, ugumu wa nyoyo zao, uovu wa maneno yao, badhaatu alkalimati allati takhruju min afwahihim ittakhadhuha dinan, wamezifanya hii ndio dini, wamefanya matusi ndio dini kwa kisingizio cha jarhu wa ta'dil. Aina anta min haulai alulama? Leo kuna ghiba na namima tu, hiyo ni kusengenya watu tu, kwa sababu shekhe wake atikamwambia ahlul bid'a hawana hurma, hula nyama zao. Anakudanganya huyo shekhe wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia Waislamu tuna hurma kubwa, tena tuheshimiane, tubashiriane, tusikimbizane na turekebishane pia tukikosea, katika hali njema, katika hali nzuri. Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, sisi ni kitu kimoja. Kwa nini tunavuruga? Kwa nini hauko humble? Kwa nini huko ulfa? Kwa nini huko alifun maaluf? Almu'min yahlaf wala almu'min yalaf wa yulaf, alifun maaluf. Wala khaira, sikiliza Mtume anakuambia la khaira fi man la yalaf wala yulaf, hakuna kheri kwa mu'min ambaye hayuko hivyo, hapendi wala hapendezi, hayuko mnyumburufu, mzito, habebeki, hachukuliki, na ye mwenyewe hana tabia hizo, hana sifa za uumini huyo. Ndio maana Mtume akasema ahasinukum akhlaqan aqrabukum ilayya manzila, waliokuwa na tabia njema, wenye kukutanisha mabega yao, wenye kuwa pamoja, wote wamesifika. Hao wote sifa zao ndo alifun maaluf. Sio watu wakimwona Muislamu waone kama wameona joka gani, sijui wameona chombo gani, wameona kituko gani, wameona mbabe gani, wameona jitu gani. Wao ni istibshar, kama walivyomwona makafiri. Mtume akisema hadha sadiqul amin, radina radina bisadiqil amin, huyu hapa sadiqul amin. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala, namna alivyokuwa. Umar ibn al-Khattab jabbarul jahiliya. Tulipokuwa tukisomeshwa tarikh siku moja katika chuo fulani, alikuja mwalimu akatuandikia kwenye ubao as-sakhru yadhub, maana yake ngome imeyayuka. Tukasubiri maana yake nini, kumbe alikuwa anaelezea kisa cha Umar ibn al-Khattab, as-sakhru yadhub, yani anamweleza Umar alivyokuwa katika jahilia na alivyoingia katika Uislamu, Uislamu umembadilishaje. Kana yantiqu bisayfihi qabla an yantiqa bilisanihi. Umar ilikuwa upanga unasema fasta kuliko ulimi. Kana idha daraba auja wa idha qala asma wa idha masha asra. Ausafu alizokuwa nazo giant huyu akiitwa Umar ibn al-Khattab. Lakini alipoingia katika Uislamu alikuwa very humble person. Anakosolewa anasema asabat, hata kama ni mwanamke anakaa kimya. Ittaqillaha ya Umar, laqad kunta fil jahiliya Umairan thumma sirta Umara walana amira almu'minin. Muogope Allah ewe Umar, katika raia wa Allah. Zamani ulikuwa kiomari kidogo, ukaja katika Uislamu, sasa umekuwa Omar, na sasa hivi umetoka kwenye Omar umeingia unaitwa Amirul Mu'minin. Muogope Allah. Omar katulia, anasikiliza nasaha. Anakuja mtu unasikiliza nasaha za mama, unamsikiliza mwanamke, akaambia unamjua huyu ni nani? Hadhihi hiya allati sami'aha Allah, huyu ndo mwanamke aliyesikika na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mujadila, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma.
Inna Allaha sami'un basir. Ayasma'uha Allah wala yasma'u ilaiha Umar. Mtu aliyesikika na Allah, aliyemsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamsikiliza. Umar asimsikilize? Umar ni nani asimsikilize? Tabia za Muislamu zinamfanya hivyo. Lakini wewe mwenzetu ndio umekuwa wewe Muislamu una ghira kuliko akina Umar ibn Khattab. Umekuwa wewe una uchungu na dini kuliko hata mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Maana mtume hakuwa hivi ulivyo wewe, unamfuata nani? Mtume wako wewe ni nani? Kigezo chako wewe ni nani? Hal laka min qudwa? Rasulullah ndo qudwa, Rasulullah ndo kigezo. Tahakam na ndugu zako, ishi vizuri nao, rekebishaneni kwa wema, zungumzeni mazuri, waqulu linnasi husna. Na kama ikifika pahala watu wamekwenda kinyume, basi pia vile vile kuwe na muraatu adabil ikhtilaf, kuchunga zile adabu za ikhtilaf. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini sisi Waislamu tunapojadiliana na wenzetu ahlul kitab au ndugu zetu ahlul kitab. Anasema wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, wala msiwajadili watu wa kitabu ila kwa njia iliyokuwa bora nzuri zaidi. Wale tunaambiwa tuzungumze nao kwa uzuri. Vipi ndugu zetu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah? Allah kama akasema waqulu linnasi husna, waambieni watu, waambieni maneno mazuri. Watu wakiwa ni Waislamu si Waislamu, watu vipi wakiwa watu wanasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, basi anasema almu'min ya'laf wa yulaf wala khaira fi man la yalaf wala yulaf wa khairu nnasi anfa'uhum linnas, na mtu bora ni yule mwenye kuwafaa watu. Mtu bora ni yule mwenye kuleta manufaa kwa watu, ni yule mwenye kuweka bridges watu wakaunganisha, kuunganisha watu, akawafaa watu, wakafaidika naye watu. Sio kiroja cha kila siku kwa watu kila wakati tu. Unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairun nas anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule anayewafaa watu. Qila lirajulin man as'adu nnas, qala man as'ada nnas. Kuna bwana mmoja aliulizwa ni nani mtu mwenye furaha? Akasema yule mwenye kuwasaidia wengine, huyo ndo mwenye furaha. Hili lilikuwa zungumzo la adhuhuri na saha za adhuhuri, kwa tabia tulionayo baadhi yetu sisi Waislamu ya kuwa watu wasiobebeka wala kuchukulika, alladhina la ya'lafuna wala yu'lafun, waliokuwa hawako na lino janibi kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Hakuna wepesi bali kuna shida, hakuna bishara njema bali kuna tanafur. Tuiache tabia hii, turudi katika akhlaqi za Mtume Muhammad, tutapata kilicho bora kuliko kile ambacho sisi tunaking'ang'ania. Inshallah tutakapokutana tena katika maudhui nyingine na wakati mwingine kama huu katika nasaha za adhuhuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiache kufuatilia katika channel yako hii kupata kila kilichokuwa kipya, na inshallah siku za karibuni zinazokuja tutakuwa na kipindi cha live katika Siratun Nabawiyya, upate kusoma mengi yanayomhusu mtume wako sallallahu alayhi wasallam.